Ikisema ndio, na anaweza kusema hapana. Imani yako ikisema ndio, mimi nitatoboa, na anaweza kusema hapana. Mwanangu nenda kashinde, mwanangu nenda kafanikiwe, mwanangu nenda ukarudi na ushuhuda. Kana siku 40, ushuhuda juu ya ushuhuda katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu, sema katika jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu. Ninatangaza, natangaza, natangaza katika ulimwengu wa roho, natangaza, natangaza kama kuhani wa Bwana Jumapili ya leo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kuzimu na isikie, kuzimu na isikie, kuzimu na isikie. Natangaza ushindi, ushindi kwa damu ya Yesu. Sema ya Bwana, sema ya Bwana, mwadhibu shetani. Sema ya Bwana, mwadhibu shetani, mpige shetani, mwadhibu shetani, waadhibu watesi wangu, waadhibu adui zangu, waadhibiwe. Piga Bwana Yesu makofi na vigelegele juu. Thank you Lord Jesus, thank you Lord Jesus. Pata maruhai. I call my Father. Biblia inasema hivi kwenye kile kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 14, maandiko yanasema hivi: naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Naye neno alifanyika mwili, alivaa mwili, alipovaa mwili akaja akakaa pamoja nasi, tukamwona. Hili ni neno na Mungu aliye hai. Na Biblia inasema kwenye kitabu cha Mathayo sura 24 mstari wa 35, Biblia inasema mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Tafsiri yake ni tafsiri yake ni hii: vitu vyote vitapita, lakini neno halitapita. Neno lililovaa mwili likaja likakaa pamoja nasi, hilo halitapita. Vingine vyote tunavyoona mwanangu, vyote vitapita. Kwa nini Biblia inasema vitapita? Maana vitapoteza thamani, value itapungua. Oh my God. Bado watu wanafikiri magari ndio yatakapita, hapana, lakini vitapoteza thamani. Oh my God. Kama ni hela itapoteza thamani. Yaani utaiona kama kitu ambacho kiwezi kukupa msaada. Hiyo ndio maana ya vitu vyote kupotea, vyote kupita, lakini neno halitapita. Ina maana kwamba kila kitu unachokitegemea kitapoteza value, thamani yake itapotea. Utaona tena hakiwezi kukusaidia. Kama thamani yako ilikuwa ni viwanja ulivyo navyo, vile viwanja vinapoteza value, vinaonekana si kitu kwako